Hatimaye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeweza kutuma onyo kali kwa maafisa wa polisi ambao wanapanga kuingilia na kuvuruga maandamano ya siku ya leo jijini Nairobi, ambao yataweza kuongozwa naye Raila Odinga kuanzia katika viwanja vya Kamukunji. Ningependa kabla niweze kukujuza taarifa hizi kukushukuru wewe mtazamaji wa Simulizi Media kwa kuzidi kulike video zetu na kusubscribe kila siku hapa katika YouTube channel hii yako pendwa ya Simulizi Media, kwani unazidi kutupatia nguvu ya kuweza kukuletea taarifa zaidi. Mbunge kutoka Homa Bay Peter Kaluma ameweza kutuma onyo kali kwa mapolisi ama maafisa wa polisi ambao wataweza kutumwa jijini Nairobi leo kuweza kukabiliana na waandamanaji wa Azimio la Umoja One Kenya. Hata hivyo, mbunge huyo wa Homa Bay Town ambaye ni George Peter Kaluma amefichua kuwa baadhi ya Wakenya watakuwa wakielekea katika viwanja vya Kamukunji muda mchache baadaye kwa maandamano ya amani ya Azimio la Umoja One Kenya yakiongozwa na viongozi wakuu wa muungano huo maarufu. Mbunge Peter Kaluma alizidi kuwasihi polisi wasiweze kuingilia maandamano yao ya amani au wataweza kukipata ambacho wanakitaka. Na kama unavyotazama kwenye screen yako, hiyo ni chapisho lake Honorable George Peter Kaluma kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Nikinukuu aliandika, "Kenyans are headed to Kamukunji grounds on foot. Traffic flow in Nairobi very smooth. Let police not interfere in peaceful demonstrations. Let police not interfere in peaceful demonstrations." Tukumbuke ya kwamba mtazamaji wa Simulizi Media, siku ya jana Kithure Kindiki aliweza kutuma onyo kali kwa Azimio la Umoja, ambapo ni kinara Raila Amolo Odinga pamoja na waandamanaji wote ambao ni wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, iwapo wataweza kuvuruga au kuharibu maduka au mali za Wakenya, basi Kithure Kindiki ameapa ya kuwa ataweza kuwachukulia hatua kisheria kutokana na mahakama au katiba ya Kenya bila kuwaonea huruma, na ameapa ya kuwa endapo Raila hataweza kuweza kudhibiti maandamano hayo na kuacha waandamanaji au wafuasi wake kuweza kuharibu mali hiyo, huenda akaweza kulazimika pia kumchukulia hatua kali kinara huyo wa ODM Raila Amolo Odinga na kuweza kumfikisha mahakamani na watu wowote wale ambao pia wataweza kuhusika katika uharibifu wa mali katika maandamano hayo makubwa ambayo yatang'oa nanga muda mchache hapo mbele. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na je, wewe upo wapi sasa hivi? Umeweza kujiunga na maandamano haya au je, upo nyumbani na unatazama tu kwenye runinga kinachoendelea? Na je, unamuunga mkono Raila Odinga au je, unampinga? Na kuachia uwanja huu wa comment section uweze kushare maoni yako nami, na kwa taarifa zaidi ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hichi kitaweza kukuelekeza katika YouTube channel yetu mpya, na pia ningekuomba uweze kusubscribe huko. Ni mimi wako presenter Salim, karibu tena.